John, yani unaweza nifanyia hivyo? Yaani John, Tittle deed ya baba wangu. Tittle deed ya baba wangu utanipatia.
Sikiza, sikiza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia
Mama amechukua simu mzee.
Utanipatia.
kwanza, tulia kwanza.
Utanipatia.
Bro, sikiza.
Title deed.
Bro, utatuninia hapa.
Title deed.
Chukua hiyo simu. Iko kwa hii mfuko bro, na akikunja hiyo mkono.
Title deed utanipatia.
Marcus, nishikie hii.
Title deed.
Nishikie hiyo nani?
Utanipatia title deed. Ah! Title deed utanipatia.
Hello guys. Hello guys manze, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you. Tuna appreciate. Tunasema asante Mungu kwa kutupea hii uhai manze. We have been trying to our stories manze, na story. Story haikujangi bila story. Unajua watu huuliza Kito, mbona una upload tu story kuna mambo? Tunapatanga story mingi. Utapata umepata watu kwa barabara. Story ya hapo unaambia Marcus delete hiyo. Hiyo hatuwezi wekea mafans, delete hiyo. So tuko kwa maeneo leo na tunataka tumeingia test sababu tumekosa story. Hata nyinyi mkiona jana hatu ku upload, but tulikuwa kwa inaitwanga aje? Tulikuwa kwa inaitwa aje? Graduation ya, tulikuwa kwa graduation ya Dina. Ni video sijawaekea lakini inaingia. Tulikuwa Nairobi University, tukatoka Nairobi University tukaingia mpaka Utawala. So tulikuwa kwa graduation ya msichana wetu anajiita Dina. She's one of us. So kama haukumtumia congratulation, unaweza sema tu congratulation kwa kumpigia makofi na kumtumia green emojis. Tuko maeneo na leo hatujaenda mbali sana, lakini tuko tu maeneo after tumechoka jana, tukaona hatuna video, tukawa tuingie street. Tumeweza kuongea na couple ya kwanza hapa, tukaona couple yao story zao haziadd up, tukasema hiyo Marcus delete. Marcus yaka delete nda create space kwa card. Tukakaa tena, wengine wakatokea huko nao wakakuwa awada hapo. So tukiongea hivi kuna wale wanakuja huko mbele, lakini wanakuja wakisimama, kuna wale wanakuja, so sijajua wao nao wako namna gani, but there are people are coming there pole pole tu. Ndio nataka nione director kama atanipea ile kamera tuone nao wako na nini. Lakini kama hauja subscribe, kitu kwanza tunasema consider like, comment, share and subscribe manze, so that tunakuwa recommended. Na still bado kama uko na shida yoyote ya tumbo, unaumwa na tumbo, tuko na dawa za kienyeji za kiasili, unatupigia simu tunakupea dawa za kienyeji. Tunauzanga dawa za kienyeji, tunatibu tumbo, tunatibu tumbo, magonjwa yoyote. Kama uko na UTI, uko na shida ya kukojoa nini, yani magonjwa ya sinaha sinaha, magonjwa gonjwa, tugonjwa gonjwa, tunatibu kila kitu pale. Unatupigia simu tunaweza kuongelesha. Na bado kama uko na kitu kingine ya kuadvertise, bado huwa tuna advertise kila kitu. So sisi hatuna ubaya na hatuna chochote. Kuna watu wanakuja hapa nyuma, naona sijui ni wawili ama ni watatu, I don't know if they are couple or not. So sijui director wangu ananipanga aje, kwa sababu tunataka tuwaongeleshe kidogo, tuone mambo iko namna gani, kama mambo iko lualala ama iko lualele.
Twende nalo.
Twende nalo. Nani angekuwa hapa angeanza kukuambia twende nalo, twende nalo. So ndo wale wanakuja, I think mnawaona from that far end, wanakuja tu polepole. We don't know who are they. Basi tunaongeleshanga watu wote wakiwa wanakuja wanatembea wawili pamoja na wanaongeleshana, au ndo tunaongeleshananga.
Wanakaa couple
Sijui kama ni couple, lakini wanaweza kuwa maybe wanaenda maombi, wanaenda mahubiri.
lakini wanakaa tu. Jamaa anakaa hapa.
Huyu jamaa anakaa wale watu wanapikanga keyboard kanisani. Wale wa Bwana asifiwe. Alafu watu wa kupika keyboard hawatoangi sadaka. Hawatoangi sadaka. Wacha nimuongeleshe kidogo, niwaongeleshe kidogo nione. Ai, saseni.
Sana.
Habari.
Nzuri.
Nasikia mnakuja, mnasimama, mnaenda. Nikaona niwaulize kidogo. Nilikuwa nataka kutokea bypass. Mtu anaendaje?
Bypass na rudi barabara.
Oh. Narudi huku bypass.
Eh, si bypass gani?
Alafu Nataka hiyo Northern bypass.
Northern bypass. Eh, si unaingia hapa. Pande hivyo.
Oh, naenda hivi.
Magari hapo.
Alafu nirudi hivi niingie Northern bypass.
Eh.
Lakini bro nilikuwa natembea natafuta subscribers bwana.
Oh, ni YouTuber.
Mimi ni YouTuber natafuta subscribers. Natafuta subscribers, sijui kama mnaweza nisaidia. Kuna kuanga na two way traffic. Mnanisaidia na subscribers, nami nawasaidia na kitu kidogo. Na tunaelewana tunafanya kitu kidogo.
Ah, hiyo si mbaya.
So sijui kama umeniona maybe.
Hata siwezi kumbuka, unajua mimi na mimi ni mtu wa shughuli tofauti tofauti.
Wewe ni wa shughuli. Madam umeniona?
Ah, sijai kuona.
Hata pia mimi sijai waona. Nilikuwa natafuta tafuta subscribers, nikienda hivi naonyesha watu channel yangu, naambia channel yangu ndio hii, wananisubscribia.
Nami pia na kama tunaelewana tufanye kitu kidogo pia na nawaweka kwa hiyo channel mnaonekana pia. Watu ni kujengana, si ndio?
Kama ni
Eh.
Watu ni kujengana. So sijui naweza waambia kitu huwa nafanya kando na kutafuta subscribers.
ehe.
Unajua hapo already niko na subscribers mbili.
Eh, sawa.
So bro, mimi nafanya naongeanga, naendanga challenge, naongeanga na couple. Na according to me najuanga couple ni watu wanatembea wawili ama a couple of tea. A couple of
Ah, yeah.
couple inakuwa mi okay, huwa sielewi what is a couple?
We are not dating. We are not dating.
Couple ni watu wana date kweli?
Couple ni watu wana date.
Okay, sawa. Lakini unajua juu couple ni watu wawili.
Couple. Watu wawili wana
Huwezi kuwa huwezi kuwa couple.
Si lazima watu wana date, si ndio?
Eh, hapana, hapana.
Ai, sidhani couple ni watu wana date.
Couple.
Couple.
Ni watu wana date.
Ni watu wana date, eh.
Eh.
So wewe umesema nyinyi si couple.
Hatu date, we are not dating.
Mbona unaruka huyu jamaa?
Huoni hata ni mrefu kuniliko bana.
Eh. This is my friend, huyu ni friend yangu.
Ah,
Tumejuana 4 months ago. Ah, to date.
Mbona unaruka? Mbona unaruka huyu jamaa? Huyu jamaa by the you can make a good couple nyinyi ukiwa wewe.
si kuruka. Lakini hata hatujajua, atajua jana, atajua
We are not dating. 4 months.
Sasa wewe uko na mtu wako na wewe
Eh, mimi niko na mtu wangu.
pia mimi.
na sasa nyinyi mnaenda wapi wawili? Wewe uache mtu wako, wewe uache mtu wako. Mpatane kwa barabara, mnaenda wapi watu wawili?
Si kutembea na mtu, hata wewe tukikupata na dem, si lazima ikuwe dem yako.
Naelewa.
Hata ngoja, hujauliza ni nani, what if ni kazi yangu.
Lakini okay, haya baya,
Yangu.
Unaona?
haya ni nani wewe ni nani kwake? That's why nimeuliza, mbona mnatembea watu wawili? Sasa ungenijibu huyu ni cousin yangu, huyu pia ni kuzo.
Hapana.
Na kuna mtu alisema makuzo pia wanasalimiana. Kuna mwingine akauliza, bro, unakumbuka wakati Rikija alisemaje? Rikija alisema nini?
Hi cousins.
Hi cousins. Na akauliza, cousin asisalimiwe. Cousin asipelekwe out.
Sasa
Cousin asibaiwe chai. So inaweza fika hapo kubaiwa baiwa kupelekwa out kufanya nini? Ujipate cousin wameharibu mama. Eh.
But anyway, we are friends.
Oh, you are just friends.
Yeah, tumejuana for 4 months sai.
yeah.
Oh, mmejuana. Oh, mko tu na mambo yenu.
Eh.
We are discussing only other issues.
So bro, nikasema nichukue huyu sasa. Sasa niseme nataka kuchukua. Usikii vibaya?
Si unajua ladies choice.
Ladies Joyce.
Yeah.
Ah, ni ile tu kujua ni wewe mtaongea. Hata siwezi mchukua sababu pia mimi niko na mtu wangu. Bro, so sijui kama tunaweza elewana tufanye kale ka challenge. Naongeleshanga watu wakitembea wawili wawili kwa barabara hivi.
Okay.
Eh. So sijui unasema aje.
Itadepend ni challenge aina gani?
Challenge tunafanyanga challenge na wauliza maswali kidogo, mnatujibu. By the na
Lakini tuko na haraka, tuko tunaenda kwa ofisi.
oh, unaenda kwa ofisi.
Eh, tuko tunaenda kwa ofisi.
Lakini madam tufanye hiyo challenge kidogo tu. Mimi naulizanga watu maswali ndogo ndogo tu ndo.
Unaona? Tuko tunaenda kwa ofisi, huyu
Nami nawapea kitu kidogo, siwezi waacha bure, ndawapea kitu kidogo. Hata niko na director, siko peke yangu, niko na director ako pale, unaona wale watu wamejificha hapo. Kuna director hapa kwa kamera na ule mwingine na ule mwingine, watu wako pale.
tuko tunaenda kwa ofisi, huyu ni agent wangu.
Huyu ni agent wako.
Anataka kunipeleka majuu.
Oh, unaenda majuu?
Eh.
Ah, bro unapelekanga watu majuu?
Yes, unajua sasa hiyo ni kazi ya agency.
Si ungesema hata mavazi inaonyesha ndugu.
Eh, lazima bana.
Lazima ukuwe smart and clean.
Eh.
Bro unapelekanga watu majuu?
Mm.
Hata pia mimi niko na watu naweza nipelekea majuu.
Ah, si ni sawa, si una link.
Oh. Eh, niko na TV.
Eh,
Niko na TV inajiita Kituo Smart KE TV na nimekuwa naitafutia subscribers.
Kituo Smart KE.
TV eh. Sasa nilikuwa naitafutia.
Ndio.
Sasa bro, tunaweza simama tu mahali tupige ka challenge kidogo, niambie director washa kamera.
Okay, ni sawa, haina shida.
Haina shida. Director, wamekubali washa sasa. Wapi director? Hapa. Wamekubali. Hawa watu ni wazuri, wana hapa iko sawa? Hatutagongwa na gari.
Simame aje?
Director tuambie tu, sitaki gari ikuje tutoe hapa. Tuko tu sawa? Director anasema tuko. Sasa madam, nikuwekee hivi. Si umesema huyu sio wako.
Sio wangu.
Sinaweza weka tu aka kitu unajua shida kanaweza anguka ndani ya nguo. So acha tu nikaweka hapa, nikikataka nitakwambia nakataka, si ndio? Haya, sasa bro pia wewe nikuwekea haka ndio hii inaitwa kipaza sauti. Eh, sasa nitakuwekea haka kidogo ndio tuone itakuwa namna gani. Eh, sorry sorry sorry, sorry madam, nisikanyage nguo inaenda kwa ofisi.
Sawa sawa.
Eh.
So mmesema mmejuana kwa muda upi?
4 months now.
4 months.
4 months, lakini no dating.
Yeah.
Ni biashara ama mmejuana kivipi?
Yeah, strictly professional if we may say.
Oh, ni biashara biashara.
Yeah.
Eh.
So wewe na huyu mlikuwa na biashara gani?
Ah, nataka kwenda Canada. Saa ananiconnect tu ni agent wangu, ni yeye anataka kunipeleka Canada. Eh.
Huyu ndiye anakupeleka. Bro, mtu akienda Canada ni processes ni gani kusiko ubaya?
Mm.
Juu pia mimi naweza taka kuenda Canada.
Okay, kuna visa, kuna passports. Basically pia kazi unafanya lazima pia tufile nini application pia agency ya huko juu.
File application.
Yeah, so it's a bit of a hefty process but ni vitu Yeah, with good connection zina run a bit smooth.
Tuseme kama hujaienda majuko, process inaweza kuteka period of how? Tuseme tu yani you are zero, hujaienda.
Au unajua sasa agency yetu we work a bit fast. So So ni ile kukupatia kufanyia process ya passport.
Oh, you work a bit fast, eh?
It's a bit easier, eh.
It's a bit
Ni rahisi, eh, na pia kuapply hizo kama ni mavisa ama ni ma whatever.
Wewe umeapply kila kitu?
Sija apply anything.
Ah, yani hizo vitu zote zenye anasema umezitafuta tafuta ama bado hujatafuta?
Ni yeye ananitafutia, yeye ana Eh, yeye ana kuna amount anaitisha nampatia.
Oh, ni yeye anakufanyia. Yeye anakuprocessia.
Of which sijampatia cause sina job, natafuta kidogo kidogo namrushia kidogo
Oh, ni ile unatafuta tafuta Unampea kidogo.
Hajamaliza.
kidogo.
But We are hoping juu tulikuwa tunataka juu tuko na lot by tarehe 26th.
Hivyo.
Ya next month. Oh, ulifaa uende date 26 ya mwezi wa 10.
Ya next month.
Ni anasema saizi sijasikia.
Eh, director, huku tuko na blue, sijajua shida ni nini. Moja iko blue, hata zote mbili ama ni ile sound? Oh, director, oh, namuulizanga hivyo. Okay, tumerudi green huku. Oh, tumerudi green. Sasa unasema ulikuwa unasema?
Hiyo date hajanipea bado.
Oh, amesema date 26.
Oh.
Amesema- Huku umeambiwa date ya bro, unampangia date na hujamwambia.
Sasa ndio nimeisikilia hapa. Sikuwa nimeambiwa date.
Si ni juu unajua sasa tunaenda na pesa yake pia ya kulipa.
Oh,
Sija apply hata passport, hajanipeleka fingerprints.
In case ukiharakisha umaliza haraka haraka ndo utaenda.
23rd ya hii mwezi ndo I think tulikuwa tuende huko nini, huko Huduma Center, tuende afile hizo passports Na nini zingine, then tukitoka juu picha zenye zitapigiwa huko bado ndo tuta forward za processing ya mavisa.
Hizo passport. Ashafanya biometric.
Asi unajua sasa biometric ita depend kama ako na good contact, biometric zake ziko sawa.
Shida. Ah, madamu usijali.
Yeah.
Unataka tu kwenda majuu.
Juu hizo documents zake zingine ziko.
Nataka kwenda
So ni kazi gani maybe ulikuwa unataka kwenda kufanya majuu?
Nilikuwa nataka kwenda, alikuwa ameniambia kazi ya front office.
Front office, eh?
Canada. Eh.
Inalipa vizuri?
Eh, inalipa vizuri. Alikuwa ameniambia ka 120.
Ah, ni ukweli ndugu yangu?
Yeah, 120 si ni almost $1000.
120. Nikaona iko sawa kuliko kukaa
Juu sahii exchange rate sijui kama zilipanda. Juu sahii kununua dola I think ndo 130 something, but kuuza ni 120 something.
Kwa 127? 127.
127, 129 hapo.
Hapo,
So tuseme yeye atakuwa anaingiza 129.
129. So nyinyi mmefanya processes zimewezekana kuenda na kila mtu ako na mpenzi wake. Naweza tu wa test nione wewe na huyu mnakulia. Unajua utafanya hivi kumbe bro unakulia.
Hapana, No.
Hapana.
Eh, tuna direct tuko sawa. Tunaangalia tu tuone watu wanapitana kiakili ama wapitani kiakili.
Okay, we don't chat that often. Na pia sidhani tuko na ile that connection ile ati tuko so close, hapana.
Hapana, yeah.
So leo hata tukipatana nilikuwa nataka tuende nimwonyeshe ofisi because it's actually the first time amenini ofisi.
Kwa ofisi.
Oh, hujaenda kwa ofisi?
Sijaingia ofisi.
Oh, so ndio leo ulikuwa unaenda kuonyesha ofisi leo.
Ofisi, eh, nijue leo ofisi.
Si
Na wewe ulianzaje process bila kwenda kwa ofisi?
Alipata hizi ma nini kwa posta.
Hizi post wana posting.
Oh, so mmekuwa mkikom, lakini umewahi meet na huyu?
Eh, tumekuwa tukimeet communication, eh.
Mnaonananga na yeye. Oh, mnawekanga kwa maposters.
Eh, tuposta Yeah.
Such a kind of thing. Sasa mimi sina tatizo bro. Mimi kitu nataka tu mshakubali kunifanyia hii mambo. Mimi sina tatizo. Si tumalize tu hii challenge. Eh, tumalize tu challenge. Mimi I normally do this, sinanga ubaya. If there's something good, what I can do, I normally give her. Kama tu mimi hupitia tu kwa tuseme tu maybe venye wewe unaongea na huyu ama venye mnaongea tu, any communication. Mi huangalia tu communication ya watu, tujue Kenya inaendelea aje, nyinyi nanyi pia mnakaa aje. That's what I normally do.
Oh, lakini utaipass time kidogo.
So And if mimi sina
Ndio tuende ofisi alafu kuna pale naenda.
But kuna haja kweli?
Eh, kuna haja ya kwenda ofisi. Nataka
Ah, si ofisi, as in test juu si unaona.
Oh.
Ah, wewe hutaki kujua, wewe hutaki kujua venye huyu ana communicate.
Si unajua sasa kupitia chats zetu. Ah, si unajua sasa umesema unataka kuona kama tunakuliana.
Unajuaje anakudiscuss?
Na nani?
Tunaweza ona pia.
Eh, wewe nawe unajuaje huyu anakudiscuss?
Pia hiyo
Hapana. Sasa unajua mi hiyo ni maisha yake. Akitaka kudiscuss hiyo ni yake. Mimi I don't give out my phone hivyo hivyo tu. Yeah.
So fanya hivi bro, mimi sina tatizo. Si tunasemanga hivi, tusaidie tu kwa sababu umekubali kunifanyia challenge. So nisaidie tu alafu tumalizane na hiyo challenge alafu tuone itakuwa.
Unajua hii simu yangu
Adamu yako iko wapi?
Yangu iko hapa kwa bag.
Simu yangu
Yangu sina shida nayo.
Kidogo kuna vitu siwezi, unajua there are some very nini, very important nini zenye lazima Sometimes mambo inabidi una ficha ficha kidogo.
Unaangalia angalia nini?
Juu sasa you know I have, unajua si yeye client peke yake.
Sio client pekee.
Yeah, so hiyo kupeana ni kama simu uanze kupitia vitu za nini
Pia si vizuri.
Si poa to some extent.
Kwa hiyo yako iko wapi? Yeye ashatoa yake. Bro, nini unafanya?
Iko hapa tu.
Yeye ametoa yake anaikilia. Ama ukilii.
Ah, hakuna kitu na clear.
Sasa niku-unlockie.
Nipe kwanza before unlock. Bro, unaifanyia nini? Mimi nimekupea tu time uifanyie mambo yako venye unataka. Bora tu ukienda unisubscribe.
Si kufanyia nini. Si umesema Kitoo Smart KE.
Bora tu wewe ukienda mimi unisubscribe. Mimi sina shida, sio madam?
Eh, ndio.
Sasa lakini si
Madam, uko na watoto?
Eh, niko na katoto kamoja.
Una katoto kamoja. Lakini uko na mzee?
Sina mzee, niko na si mzee wangu, like ni boyfriend.
Wa kunyorosha tu. Kila mtu lazima anakuanga na mtu wa kumupeleka inaitwanga aje service. Hata wenye wanajitanga wako single hapa. Wenye wanajitanga wako single, wako na watu wa kuwapeleka service.
Oh.
Leo bado niko na madam anafaa kutupigia by hii time.
Haina shida bro.
Ngoja kidogo. Unajua sasa kuna vitu hatuwezi nini sana.
Hatuwezi. Okay, hata bro siangalii kitu kibaya, lakini Hii kitu ndaangalia tu maybe tuone tu mnakaa aje.
Unaangalia nini? Ngoja kwanza.
Yani, okay, my content inakuanga lazima mtu ukikubali kuwa kwa channel yangu tuangalie simu yako. That is my content.
Okay.
Hata kwa ofisi yangu pale nimeandika you must produce your phone.
Hata ndo madam anapiga bana.
Anapiga.
Ndo madam anapiga.
Haya, ongea tu na yeye ukuche, ongea na yeye.
Kidogo tu, kidogo.
Ongea na yeye ukuche.
Halo.
Director, acha ongea na mama yako.
Kwa fikiria nini? Amefanya kuni flash.
Bro, umemaliza?
Hata nikuflash ameflash.
Hata hamjaongea.
Ni text ndo amenini.
Haina shida bro.
Ame nini text.
Ushanipea. Kuna simu kali Redmi. Redmi ni kampuni ya simu mzuri sana. So bro, what I normally do. Unaona. Nani Magas? Acha nipe director wangu pale akae nazo dakika 2. Haifanyii kitu mbaya. One year iko sawa?
One year iko sawa.
One year. Sasa ndugu yangu, mimi naongeleshanga na watu. Na uende umaitaka kupenda udem. This is the only chance. Unaweza ambia udem maneno matamu. Kama unamtaka, si ndio? Wanasemanga mtu ni kujiongele.
Ni kujiongea?
Wewe umaitaka huyu jamaa?
Hapana.
Ah.
Ni biashara tu, biashara.
Dem akitaka mwanaume hasemangi.
Siku hizi wanasema.
Siku hizi wanasema?
Siku hizi hakuna kitu inafichwa.
Lakini si wote. Si wote.
Siku hizi dem ukitaka mtu unamwambia unamtaka.
Oh, mi kwangu Unamwambia tu openly.
So hujaitaka
Tunasema kwa roho itoke.
Itoke tu ndani ya roho.
Itoke.
Ikaange huko nje.
Ikaange kwa hewa ukijua tu.
Sasa wewe unaweza mwambia aje?
For now sina space. I have a boyfriend. Yeah.
Lakini unajua takanga si yako poa.
Na wewe bro unaweza mwambia aje kukuhusu?
Unajua vitu zingine.
Msiogopane, ambianeni.
Si tuko kwa biashara, biashara na mapenzi hazipelekani vizuri.
Alafu unaona tena anaenda Canada.
Niko kwa process, naenda Canada.
Umaipendana na demu hivi. Acha nikwambie. Kuna mtu alisema shetani anakujanga. Unaingia tu kwa relationship ya mapenzi vizuri inaanza kuwa tight. Alafu demu wako anakuambia anaenda majuu. Ama anaenda Gulf huko. So unaona hii mapenzi ilikuwa namna gani? Ilianza aje? Yes. Director.
Yep.
Unasema aje?
Bado tuko na 48%.
48% zote mbili?
Zote mbili nimeweka at once.
Oh, at once. Lakini lazima kuna yenye inakuanga mbele.
Ile yenye haina message mingi.
Gani iko mbele tuanze nayo? Gani iko mbele tuanze nayo?
Redmi sir, Redmi ni. Sijui ni ya nani.
Ah, Redmi ni yangu.
Ni gani iko mbele?
Hii ni iko mbele. Zinafuata hata ziko mbele sana 49, 48.
Hebu yenye itamaliza haraka unilete.
Sasa unaona venye mambo iko, bro. Sasa hiyo ofisi yenu iko wapi?
Ah, ofisi ya unaona ukifika Thika uteremke ni kama unaenda Matuu.
Oh, kama unaenda Matuu.
Eh, na huko kuna mahali kuna nini huko. Mahali pia watu wanauzauza mashamba sana.
Oh.
Eh, mashaki shaki hivi.
Mashaki shaki. Wewe hujaenda kwa ofisi, unaanza aje process hujaenda kwa ofisi?
Sijaenda kwa ofisi cause
Basi ndio tulikuwa tuende leo.
Kuna shida.
tumekuwa tukiongea, nimemtrust.
Lakini sasa unajua unauliza maswali mingi bana, ni kama
Ndio tunaenda leo kwa hiyo ofisi.
Bro, mimi napendanga kuongea na watu. Bro, kama hujaijua, I'm always a good person.
Eh.
Mrembo.
Yes.
Unasema wewe sasa wewe unataka utaki kuoleka.
Hapana, si saizi.
Kama saa hizi unaenda majuu.
Eh.
Okay, by then nini kimekufanya maybe uweze kukimbia majuu?
Oh, for now nataka nikuwe at least financially stable. Cause saizi kazi kupata si rahisi, connection.
Si rahisi. Connection zimekuwa.
Eh, zimekuwa lazima ujuane na mtu ya kuconnect. So nikaona the easy way niende huko nilee mtoto, nilelee mtoto. Eh.
Okay, ni sawa. Basi tuone kama anamalizia anazungumzia tupite na hapo.
Oh, bado tuende.
Huyu jamaa kuna maswali. Kuna maswali mingi. Sina wasiwasi sana. Yeah.
Nimewapea time mjitetee.
Oh, hizi
Kujitetea.
Mjitetee, mwambiani maneno matamu hapa. Bro, usiogope msichana. Msichana anangojeanga umkatie. Haya, wewe utapoteza bibi hapa. Ama ni aje?
Tuko kazi.
Ama ni aje?
Tuko kazi.
Tuko busy. Mimi labda nimpee kazawadi kama
Mimi hata nauliza, hata ningeambiwa ni kesho naenda at least.
Wewe na sasa ukienda, ukienda chali yako utaachia na
Ikuwe shorten. Sitawachia warembo tu wengine huku. Warembo ni wengi.
Nimpee kama ua.
Ni ule mwenye ako na yeye. Umeona sasa? Umeona sasa? Nimekwambia. Ule uko na yeye ni ule umezaa na yeye ama ni sio yeye?
Hapana. Huyo tu ni boyfriend.
Utaachia mwingine.
Eh, sitachia mwingine.
Ndugu yangu, kama unaoju umesikia, wewe washakuacha. Hey, washakupeana sasa tafutanga mwingine. So ni wewe utatafuta umletee ama ni yeye akitafutie?
Si atajitafutia, maybe ako na backup.
Sasa ndugu yangu, penye huko tafutanga. Tafutanga. Huyu anasema anaenda majuu na anakuachia mwingine. Ha? Infinix imemaliza. Leta Infinix. Infinix ni ya madam. Leta. Leta Infinix haraka haraka.
Mnafanya nini? Unasikia tu mnasema sijui percent.
Alikuwa kuna mali anawekanga ndo zina nini?
Naongeza kamoto kidogo.
Zinaongeza, yani tutakangi zizime. Hata kama ilikuwa na moto kuna mahali tunaangalianga tunaiweka stabilizer. Hebu tuanilokie tupite pite naye haraka.
Sasa stabilizer ina gani?
Tuna stabilize eh. Hizi hang hang. Hizi haribu mambo pale. Umeweka password?
Eh.
Sasa huyu umemsave nani? Na bwana yako huyo mtu wako wa mechi
John.
Mr.
umemsave?
John.
Oh, unaitwa John bro.
Mimi naitwa John.
Yeah.
John, na unaitwa nani? Sikuuliza majina. Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary.
Yeah.
Na unaitwa John. Walai, nimesahau kuuliza client wangu majina. Madamu hizi yako imejilock tena, unlock kidogo. Nimeshika mahali tit, tit, tit. Nikasikia tena nimefanya tap. Mko na simu yangu? Wacha nisalimie mtu kwa hii video. Shiko Macharia, how are you? Shiko Macharia. Shiko Macharia. Tuko na Shiro. Tuko na Ruth Bosibori. Tuko na Vivi Mosh. Hizi miako mwana, wewe mwenyewe nifungulie. Nikishika kidogo inajilock. Nikishika kidogo inajilock. Open penye nataka. Ni openie call logs. Tuko kwa call logs. Nimeona by the way umeongea na John.
Tunaweza harakisha kidogo.
Acha niharakishe tumeongea na John hapa. Okoa airtime, please. Please call me. Cooperative Bank, Kenya Power, Mwaura. Mwaura ndo mwenye mechi.
Hapana.
Mwaura ndio?
Huyo ni kazini yangu.
Mwaura si mwenye mechi.
Hapana.
Bro, jua kila mtu anakuanga na mwenye mechi. Nipeleke WhatsApp kidogo.
Sina WhatsApp. Ah. Sina WhatsApp.
Huko.
Hapa hivi tuko kwa upande wa WhatsApp. Niache hizo, I think uko poa, niko poa. Unaendelea aje? I think deal yako imeiva. Ukamwambia mi deal yangu imeiva lakini inaenda ikichelewa yafaa. Aliniambia nitaenda lakini hajaniambia nitaenda siku gani. But do you trust that company? Kaniambia hii company iko poa sababu mse tunapatana naye kila siku. Angekuwa mtu mbaya hatungekuwa tunapatana naye. Imagine mimi nikisucceed kuenda, nikiona mambo ikiwa mzuri pia nitakuita ukuje huko sis. Mimi ni nani? Sister yako?
Sister yangu, yeah.
Kwa unamwambia kuhusu nini?
Hii mambo ya travel.
Oh, alikuwa anakushuku na huyu.
Eh.
Ukamwambia kampuni iko legit.
Unajua watu wanashuku vitu hawaja experience bado.
Unajua angekuwa ashapotea. Angekuwa ashapotea 4 months.
Watu legit.
Lakini unasema ina delay aje yani?
Ina delay cause saizi sina the full amount. So nalipanga tu kidogo kidogo yenye napata.
So anakulipanga kidogo.
So far amelipa 240,000 and kuna step ingine tumechukua, mambo fulani tu hapo, lakini hiyo Hiyo ni confidential ya
Inafaa ikuwe ngapi sasa? Sasa amelipa 240. Confidential yako. So inafaa yote afikishe ngapi?
Depending pia na the nini, because unajua pia
Aliniambia the job, job yenye unaenda.
naona So hizo ni personal sasa kidogo.
Hizo ni zenu personal.
Kidogo.
Yeah.
Okay, sasa hapa akakwambia, lakini sis, kumbuka kitu kimoja, sisi tuko chini kwa familia yetu. Ukienda huko usitusahau, sababu mam pia wako na shida, na pia mimi nikifanikiwa penye niko nami pia ndajikaza. Ukamwambia sis, mi najua penye huko kwa salama na pia unachikaza, lakini kwa sasa before hii chance ipatikane, pia wewe chikaze penye uko. That is your sister.
Yeah.
Nafula. Haya, acha niingie. Kuna haja nisome zako na huyu kweli?
Kuna haja isomwe?
Ziko sawa tu juu naona.
Ndiamini hata to date.
Juu wewe ndo unaongea na yeye.
Ndiamini to date. Sawa, soma.
Alafu unaona mambo yetu kwanza mostly inakuanga calls, so hata chats si sana.
We normally calls.
Niaje, uko poa? Hii simu sioni ikiwa na kitu.
Chats si sana.
Hii simu Marcus, hii iko sawa. My true fan.
Three Professional.
Hii iko sawa. Kwa sababu tuwezi ingia, amesema vizuri hadate na huyu. So hatuwezi ingilia mambo ya dating na huyu.
Yeah.
So hii iko sawa.
Sawa, thank you.
Congratulations.
Thank you.
Sasa kuna haja tupitie yangu.
She's clean.
She's clean. Clean, cleaner, cleanest. Lakini maybe kwa mtu wake ana cheat. Lakini kwa huyu Kwa huyu she is clean.
Ah, si cheat.
Maybe kwa mtu wake ana cheat. Bro, unaweza tu unlock kidogo tu. Yes. Bado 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 bado. Okay. Umemsave nani?
Ah, nimemsave Madam Mary.
Hata pia mimi nimeona uko na mrembo. Eh. Nimeona sisomi jina yake. Lakini naona pia ako na mrembo. Unajua ako na mtu?
Sijai kuwa concern cause
Hatujaiongea vitu personal, zile deep personal life ya.
Sijai kuwa concern.
Lakini si umepitia chats zake?
Bro, hii simu yako ni tricky sana. Bro, na operate aje?
Vitu za right ziko left.
Oh, za left zikarudi right.
Yeah. So ukitaka kwenda mbele una swipe. In short iko opposite, iko flipped.
Tuko hapa kwa WhatsApp na Namu alikuwa ameenda wapi?
Alikuwa sikujua, alisema tu anaenda kuchukua kiti.
Oh, nimemuona. Hapa hivi tuko na naitwa Mary, si ndio?
Yeah.
Nimeona mlikuwa mmeongea naye kwa voice call ya WhatsApp.
Yeah.
Na hapa hivi tuko na
Angalia angalia tu haina. Lakini usikawie juu.
Usikawie.
Tunaenda kwa ofisi,
Tunaenda ofe.
Naelewa sikawi.
Yeah.
Hapa hivi tuko na ni kitu nimeona hapa, acha nisome some kidogo. Naam, umepata?
Yes.
Nione.
Niletee ndugu yangu, nakuomba tu. Niletee, nakuomba. Ha? Niletee. Hizo ndugu yangu, niletee hizo. Niletee hizo. Niletee hizo, uchukue hizo.
Kwa kamera bado, nitoke kidogo.
Ah, mko tu. Okay, bado ana nini? Ana record.
Nitoke kidogo.
Jambo.
Popo.
Niweke, uni exchange hizi, uniwekee ingine. Baki na hizi, unipe hizi kwa sababu ya kuna vumbi hapa na bado kuna upepo, so naweza haribu na valisha hiyo. Madam, nisishike nyonyo.
Yes. Usishike nini, iko na mwenyewe.
Kuna mwenyewe.
Mzuri mzuri.
Oh, sasa nisishike nini? Nisishike nini?
Chakula ya watoto.
Oh, nisishike chakula ya watoto.
Ya watoto ama ya wazee?
Na watoto waliamuaje?
Ati hata wazee.
Hata wazee, si ndio?
Eh.
Hata wazee wanakula hizi kitu.
Si ndio? Sasa wamekuwa watoto.
Sasa wazee ndio wamekuwa watoto sasa.
Ehe.
Wazee mmesikia? Wazee mmekuwa watoto mpaka mnanyang'anya watoto chakula yao. Wazee mmekuwa watoto sana. Wazee mmekuwa watoto.
Mtu alisema bwana ndo first born.
Bwana ndo first born. Bro kamejilock tena. Sasa hapa hivi tumekuwa kwa chat fulani hapa. Kijana.
Nini nakuchekesha?
Nini unafurahia?
Kitu kinanichekesha. Sisi tunasema chakula ya watoto. Yeye anasema ni hata wazee ndo wanakula sana. Naam, umesikia hiyo msemo?
Ah, ah.
Yaani mimi nimempea heshima.
Si yangu. Sasa sinasema ni example.
Wazee hata. Haya, so bro songa karibu. Bro unajishukushuku nini?
Ah, si mimi niko sawa.
Uko sawa?
Wewe nini?
Okay, sasa hapa hivi tuko kwa mtu. Nikiongea hivi kuna message nimekuwa nasoma kimoyo moyo. Na kuna madamu akapo umemsave boss. Nataka tu niambie huyo madam ni nani?
Ah, si jina tu imekuambia.
Ni nani? Si ndio nataka jina ya nyuma.
Yeye
Kuna jina lakini kuna boss.
Eh, yeye ndo mkubwa wangu sasa.
Huyo ako na boss wake?
Sijajua huku niambia John kuna boss. Mimi najua yeye ndiye boss wangu.
Si leo. Si tulikuwa tunaenda kwa ofisi sasa.
Hajanitajia hajanitajia mtu mwingine yote.
Kuna madamu wako hapa hivi.
Mimi ndo agent wake. So Yeah, kama hizo kujua ati mkubwa wangu nini hizo.
Wewe ndiye agent wake. So kuna boss ako ofisi. So kuna madamu wako hapa anajiita Alice Madam Boss. Alice Madam Boss. Kuna mambo inaendelea hapa. Bro, niambie tu mnaongea nini na huyo Alice kuhusu huyu?
Hakuna kitu tunaongea kuhusu yeye.
Simjui hata huyo Ari.
Madam.
Ananijua?
Madam, do you believe that biashara unafanya na wewe kosa?
Ah, si, hapana.
Yeah, mimi na believe ziko sawa cause tumekuwa tukifanya communication, tunapatana. Nikimpigia simu ana receive.
Mambo yangu ni legit bana.
Bro, mwambie tu Bro, mwambie tu mwambie tu ukweli.
Leo nikamwambia nataka kwenda ofisi, akaniambia tunaenda kwa ofisi.
Kwa sababu kuna messages ziko hapa, amemuuliza uko aje, akamwambia niko poa.
Ngoja unasoma Unasoma sana?
Kesho jana jana nilikupigia usiku lakini hukushika.
Ah, ngoja kwanza
Niko hapo kwa Madam Boss Alice.
Wacha tu asome, si ni
usi sitaki.
Amemwambia hivi, jana
conversation tu.
Hapana, no.
nilikupigia.
Hapo hakuna ah.
Unajua cheki. Hizo ni chats.
Bro, leta hizo basi.
Ni chats zangu.
Alikuuliza hivi, jana nilikupigia lakini ni kama ulilala mapema. I called you around 10 but iliniambia hauko online. Ukamwambia mimi nililala mapema. Akakuuliza nilikutumia pesa yako ya juzi, ukamwambia ulinitumia pesa ya juzi lakini ulinikata sana. Akwambia nilikukata sababu sikukuwa na pesa kwa account but nikikulipa next time nitakuongezea.
Hata asome tu.
So tulie nani? Wewe wewe ukamwambia we ukamwambia hivi, lakini I think tushapangana mimi na Mary.
Hapana, sasa hizo ni confidential bana.
The problem is Mary.
Mary? Kwani ananijua?
Unaitwa nani wewe?
Mary.
Hapana, sasa sijui ndo boss wangu lazima.
Unaitwa Mary. The problem is The problem
Anijui mimi simjui.
Si leo ndo ilikuwa tuende.
is Mary anakaa
Bado hujanitajia mtu kaa Haris.
Leo ilikuwa tuende.
Hujanitajia mtu kaa Haris.
Ungemjulia huko.
Mimi uliniambia kwa ofisi wewe ndiye boss.
Angemjulia huko, cheki. Ona, fanya hivi.
Aliniambia kwa ofisi yake ni yeye boss.
Wewe ndo boss.
Na ni yeye agent. Na akaniambia kuna mtu mwingine ataingia katikati yetu si wawili. Ni mimi na yeye mpaka nifike Canada. Ndiye aliniambia mimi. Na nimekuwa nikimtumia pesa kwa namba yake, kwa account yake. Yeah. Mimi hajai nitajia mtu kama Haris ama nini.
bro, bro, who is Alice Madam
Nimekuwa nikimtrust.
Alice ndo mkubwa sasa, yeye ndo mwenye mwenye agency.
Umemwambia uko na mkubwa?
Hapana, sasa
Hajai niambia.
Bro, kama biashara ni legit.
hiyo information si
Kama biashara ni legit, madam.
Angenionyesha boss wake wote.
Madam muulizie, simama hapa umuulize. Kama biashara ni legit, bro sikiza.
Sio nini, Nasema hivi. Unaona hiyo story yote ya madam na nini? Si lazima, si important cause yeye ana deal na mimi.
Ana deal na wewe.
Ana deal na mimi.
Okay, madam nataka usikize.
Kwa section, sikiza, the reason is why mimi nilimwambia mimi ndo mkubwa hapo. Ni section ya kuconnect wase kwenda juu, hiyo story ya kutafutia kazi mimi ndo Eh.
Ni wewe. Haya basi sasa nataka asikize hii conversation.
Yeah.
Amemwambia Mary anajifanya sana ni kama hana pesa. But what do you think kila kitu itako through? Akamwambia Unajua Mary pia amekaza sana, anataka kwenda majuu. Na madam wewe unajua
Wacha asome, wacha asome hapo kwa Mary.
Na wewe unajua tu vizuri.
Hapana, wacha nisikie tu.
Wewe unajua tu vizuri Mary hakuna majuu ameenda. So far ametuma pesa yako 247,000.
Tulia kwanza.
Ashatuma 247,000 na huyu msichana ashatupea title deed ya shamba yake. Do you think kila kitu itawaka?
Cheki, cheki.
Hapana.
Do you think kila kitu itawaka?
Hapana.
Title deed ikaingia.
Wacha tu, wacha hapana.
Title deed
Wacha, wacha hapana.
Unajua nini?
Eh, wacha.
Ah, nataka kujua title deed ni ya nani?
Title deed ni yangu, ni yangu.
Ulimpea title deed?
Nilimpatia title deed ya babangu.
Kama ya nini?
Ngoja. Wewe na unatetea hawa wasee kwa nini?
Hapana. Si ati nawatetea, wacha asome.
Hapana, bro. Title deed.
Wacha asome.
Cheki. Hizi chats, hizi chats ni confidential.
Title deed, title deed ashachukua.
Mbona mnanitaja? Mbona mnanitaja? Aris ni nani?
Si yeye ndo mkubwa.
Aris ni nani?
Yeye ndo mkubwa.
Wewe ukamwambia Madam Alice, Madam Boss yafaa uniongezee pesa
Mimi mbona hujanitajia?
Ah, hebu tulia kwanza.
cause the deal was title deed itoke.
Tulia kwanza.
Hapana.
Cheki bro,
The deal was title deed.
Hapana, hapana, wacha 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 asome.
Acha kusoma hizo vitu.
Wacha asome. Aris ni nani?
Si umwambie Alice ni nani?
Aris ni nani?
Cheki. Ona msi
Aris ni nani?
Wewe title deed yako iko wapi?
drama hapa.
Si nimempatia. John, si nimekupatia title deed.
Umempea sababu gani? Umempea sababu gani?
Sikuwa na pesa enough.
Eh, alafu
Sasa akaniambia kama kuna kitu inaweza simamia, nitamlipanga hiyo pesa kidogo kidogo.
Ukampea title deed.
Nikampea title deed ya babangu. Nikienda Canada nitamlipa arudishe.
Hebu leta simu yangu.
Bro, acha kunifuata.
Ah, leta simu
Ah, wewe ambie madam tu acha kunifuata.
Eh, niambie, niambie, niambie.
Tulia kwanza.
Title deed ni ya nini?
Simu kwanza.
Sikiza.
Title deed nilimpea.
Okay, akamwambia the deal was the Bro, wache
Okay, sikiza, sikiza kwanza. Sikiza kwanza. Sikiza kwanza.
Wacha asome, hebu soma hapo.
Sikiza kwanza.
Aya, tumekusikiza.
Tulia.
Ah.
Tulia. Iko hivi. Madam hapa alinipea title. Si ni sawa? Kama security. Ile time anamaliza kulipa pesa, si title inarudi.
Na kama alikupea title, mbona unamuitisha pesa zingine?
Si amalize kulipa.
Mliagree hivyo?
Nilikuwa nimelipa lipa pesa kidogo. Penye nilifika nikamwambia saa hizi sina pesa ingine na siwezi pata ingine. Akaniambia nimpe title.
Haya basi sasa nipe time nimalizie kusoma.
Eh.
Title, the deal was title deed itoke na asha itoka.
Eh.
Wewe akakwambia John, huyo madam boss akakwambia John, make sure ukue umeruka huyo msichana.
Fanya aje?
Ai, John.
Nani wache
Yaani John unaweza nifanyia hivyo yani?
Akasema make sure uruke
Usi-
John.
huyo msichana. Bro, situlie na nini?
John.
Huyu msana amechukua hii simu.
John. John, yani unaweza nifanyia hivyo yani John? Title deed ya babangu.
Sikiza, sikiza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Title deed ya babangu utanipatia. Utanipatia.
Tulia kwanza.
Utanipatia.
Tulia kwanza.
Amechukua nini?
Usi
Ah, tulia.
Title deed ya babangu.
Ngoja kwanza.
Title deed ya babangu.
Amechukua simu.
Ngoja kwanza.
Title deed ya babangu.
Ah, bro,
Utanipatia.
Haya, tulieni kwanza.
Hapana.
Utatuambia tutulie.
Hapana, John. Nitaambia babangu aje. Nitaambia babangu aje John. Nipatie.
Haya, ngoja, ngoja, ngoja.
Hapana.
Tulieni kwanza.
Usimwachilie, nipatie title deed, nitaambia babangu aje.
Tulie kwanza.
Ah!
Tulieni kwanza.
John, hapana.
Simtulie kwanza.
Hapana.
Basi sasa tumetulia.
Haya, niachilie.
Ah, simama.
Niachilie.
Haya, simama hapo.
Ah, niachilie.
Nitaambia babangu aje.
Title deed ya huyu iko wapi?
Title deed iko wapi?
Sikiza. Iko hivi.
Ah, bro, toa simu. Sisi hautatoa. Ah, toa hiyo simu.
Nipatie.
Ah, toa hiyo simu.
Nenda unipatie title deed.
Tulieni kwanza.
Toa hiyo simu.
Leta hiyo simu.
Title deed nipatie.
Bro, sikiza.
Title deed.
Bro, utatuninia hapa.
Title deed. Title deed utanipatia.
Iko kwa hii mfuko bro, na akikunja hiyo mkono. Marcus, nishikie hii.
Title deed.
Nishikie hiyo nani.
Utanipatia title deed. Ah! Title deed utanipatia. John, utanipatia title deed. John, utanipatia title deed. Utanipatia title deed, John. Utanipatia.
Leta.
Bro, toa hiyo simu.
Bro, toa hiyo simu.
Bro, toa hiyo simu.
John, utanipatia.
Ah, toa hiyo simu.
Utanipatia.
Hatutulii nani?
Utanipatia.
Tulie.
John, utanipatia title deed.
Madam, cheki.
Hapana, utanipatia. Naambia baba wangu aje.
The deal is wakuruke.
Naambia baba wangu aje.
Amemwambia ruka huyo demu na utoke Kikenya kabisa.
Naambia baba wangu aje.
Ngoje.
Nipatie title deed.
Simama hapo.
Nipatie title deed.
Haya. Chekini.
Nipatie.
Iko hivi.
Toa title deed yake.
Iko hivi.
Nipatie title deed.
Bro, sasa tunataka utoe simu.
Sikiza. Ngoja kwanza. Sawa. Iko hivi.
Ongea.
Wewe madam, title yako iko safe.
Nipatie title deed.
Iko safe aje bro?
Nitaambia baba wangu aje. John.
Madam, sikiza.
John,
Inatokea wapi hapa?
Bro, Hata hatuna right ya kunyang'anya mzee simu.
nitaambia baba wangu aje. Nipatie. Nipatie.
Sababu ukweli ishajulikana.
Nipatie title deed.
Ati aruke huu demu kwa sababu hakuna majua anaenda.
Hakuna.
Aanze kumhepa.
Sasa ni mkora, si ndio?
Sasa aanze kumhepa.
Usisikize hawa watu.
Hapana, bro.
Hapana, nipatie title deed. Nipatie title deed.
Hakuna bro. Hakuna bro.
Nipatie. Nipatie.
Utampea ama umpei?
Eh, nipatie title deed ya babangu.
Achana
Mliagree tukampea title deed.
Nitaambia babangu aje.
Usisikize hawa watu.
Nitaambia babangu aje.
Usisikize hawa. Sikiza. Ukimaliza process unaenda.
Hapana.
Nimekwambia 26.
Nipatie title deed ya babangu.
Sikiza mzee.
Hiyo pesa ingine nimekuachia.
Ah, ah, yafaa aende majuu lini?
Pesa nimekuachia kula.
Tuonyeshe documents zenye umeprove that anaenda majuu.
Nipatie title.
Na sisi
Nipatie title.
Hakuna bro.
Nipatie title.
Ofisi zenu ziko wapi?
Nipatie title.
Nimesema ziko Matuu.
Hakuna kitu kama hiyo bro.
Nipatie title.
Wewe apewe madam title.
Hapana. Nipatie title.
Ona madam.
Nipatie title deed yangu.
Madam, fanya hivi. Cheki, hebu tulia, tulia kwanza.
Hapana. Hapana, stuli, stuli.
Tulia kwanza.
Nipatie title.
Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Hapana, nipatie title.
Cheki.
Nipatie.
Kutulia. Tushajua
Nipatie title.
Bana, sasa hii nini unaniletea hapa?
Ah, nani niambia akupee
Nipatie title, nipatie title.
Patia title deed.
Ni sawa.
Nipatie.
Si pesa ngapi umempea?
Nimempea 240 for so far.
Si clear do.
47.
240,000.
47,000. Hapa imesema 247.
Nipatie.
Na si ndio?
Nipatie, nipatie title.
Bro, sikiza.
Hiyo pesa ingine nimemwachia, lakini title anipatie.
Cheki.
Title ni ya babangu, nitaambia babangu aje.
Analipa. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, tulia, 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 tulia.
Nitaambia babangu aje. Nilikutrust, nitaambia babangu aje.
Tulia, tulia, tulia.
Nipatie title.
Tulia, tafadhali.
Nipatie title.
Cheki, tulia.
Nipatie title, nipatie title.
Bro, hizi gani umeanza Cheki, tulia, tulia.
Nipatie title, nipatie title. Nipatie title John. Hapana, nipatie. Hapana, stuli.
Tulia, Mary. Mary, tulia.
Stuli.
Tulia.
Stuli.
Cheki. Wewe.
Nipatie title. John, nipatie title.
Wewe bana, hii nini unaniletea?
Hapana, nipatie title.
Sikiza, usisikize hawa watu.
Nipatie title. Nipatie title.
Acha kusikiza hawa Cheki, acha kusikiza hawa watu.
Nipatie title. Nipatie title. Acha, nipatie title.
Ona, ngoja, hebu mtulizeni kwanza.
Aris ni nani? Mnaongeanga na Aris.
Aris ni nani?
Mimi sijui kuna mtu anaitwa Aris.
Aya,
Ati boss.
Wewe umejua watu wengine wa ofisi yake?
nimekwambia hivi.
Sijaijua.
Sikiza, Ona, nimekwambia hivi.
Ni yeye tu na trust na ni yeye najua. Ni basi hata ofisi sijui kwenye iko. Ananiambia iko na huku Matu.
Na si ndio tulikuwa tuende.
Hujaenda kwa ofisi?
Matu. Kutoka saa 2 ameshinda ameniweka kwa stage.
Huyu jamaa mlijuana na yeye aje? Ulijua toa namba kwa post.
Tulipata kwa post tulipata Nikampigia.
Hizi namba unaokota kwa post kwa barabara.
Nikampigia akaniambia tupatane.
Cheki, cheki. Hebu mtulizeni kwanza bwana.
Hapana. Hapana, nipatie title. Nipatie title.
Na si hata nitamtolea wapi hapa?
Nipatie title. Nipatie title.
Nimtolee wapi hapa?
Mpe kenye unampea.
Nipatie title.
Vitu zote ziko kwa ofisi.
Nipatie title ya babangu.
Vitu zote ziko kwa ofisi.
Nani ako na title?
Nipatie.
Si ziko kwa ofisi hapa.
Wewe umeambia
Nipatie title. Nipatie title.
Nani ako nayo?
Ameambia Alice, sikiza, ameambia Alice.
Title iko kwa secure file. Huko kwa ofisi.
The deal was ni wapee title. Kumaanisha title iko kwa mikono ya
Ishaenda. Nipatie title. No, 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 no.
Cheki, tulia, tulia
Hapana, nipatie title. No, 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 no.
Sasa hizi ni gani?
Hapana, hapana, nipatie title.
Ona, ona, cheki.
Nipatie title, John, nipatie title.
Acha kutoa Tulia, tulia.
Nipatie title ya babangu. Nipatie, nipatie.
Wewe bro, wewe kwanza ndio umeleta hizi shida zote.
Nipatie. Nipatie.
Wewe ndio umeleta hizi shida zote bana.
Nipatie.
Wewe usinishike.
Nipatie title. Nipatie title. Wewe John, acha mambo, nipatie title.
Unataka kutupiga.
Eh, nipatie title. Nipe title, nipe title. Nipe title ya babangu, nipe title. Nipe title. Nipe title.
Tulia hapa ama
Nipe title. Nipe title.
Huyu nimetai kumpiga huyu.
Nipe title deed ya baba yangu.
Acha, unashika nani?
Tulia.
Nipatie title ya baba yangu.
Tulia hapa.
Sasa naenda kusema. Nitaambia baba yangu aje.
Tulia nani?
Nipatie title.
Tulia. Namu achana na yeye.
Nipatie title.
Kitoa.
Nipatie title. Nipatie title.
Kaa hapa. Sikiza.
Wacha, wacha yangu.
Nipatie title ya babangu.
Wacha. Wacha.
Nipatie title ya babangu.
Tumkalisha hapa.
Nipatie title ya babangu.
Hebu tulia.
Hatutaki kukupiga bro.
Nipatie title.
Sitaki kupiga.
Nipatie title ya babangu.
Unaweza kupiga but hataki kupiga. Hiyo si
Tupigangi mtu.
Title, toa title. Toa title. Toa title.
Patia huyu madam kitu yake.
Nipatie. Nipatie hiyo document. Very important document. Na vile tuko na mashida mingi John haki. Sasa nitaambia mamangu aje haki. Nitaambia mamangu aje John. Nitaambia mamangu aje.
Kuna mtu wa kwenu anajua ulichukua title?
Hakuna, niliiba hiyo title.
Unaenda wapi?
Nipatie title.
Simama hapo.
Nipatie title. Nipatie title.
Kuja upatiane title.
Nipatie title.
Chukua vitu zako. Haya, patia madam.
Naenda kuripoti. Wewe utajua tutapatana mbele. Naenda kuripoti. Title utanipatia, naenda kwa polisi. Naenda hadi kwa DCI. Utanipatia hiyo title. Nimesema nimeenda. Na usiniongeleshe nisikugonge. Usiniongeleshe, Usiniongeleshe, nimeenda kwa polisi.
Unaenda kwa polisi madam? Hamwezi tukaa muongeleshe.
Hapana. Anipatie title, anipatie title.
Unaambia
Haikuja na title tutaongea.
Simu yako iko wapi?
Simu sijui hata.
Haya, mimi
Sijui.
Au mnasimama
Anaenda na mic nam.
Nipatie title.
Nipatie hiyo mic.
Shida gani inaendelea Hizi ni gani bro?
Nipatie title, nipatie title.
Unaenda kwa polisi.
Madam, uko na simu yako? Chukua utupe namba yako. Nam, akupe namba.
Wacha
Aenda report. Nisaidie na simu aniandikie namba pale.
Niko na simu, acha nipatie.
Chukua namba yake. Bro, Nusu mwelewana udem.
Nisomee.
Sasa mimi nimekufanya nini?
Wewe tunaweza tafutana tuongee.
68 Sawa.
Wewe si ni wewe naongelesha.
Nakutafuta.
Sasa mimi unaniongelesha sasa mimi nime Okay. Ndio yeye anaenda bro.
Ameenda police station.
We Mary. Mary. Mary tulia baba, hata achana hawa wasee.
Sikiza.
Cheki, unajua utasema utafanya hivyo ukose kuenda.
Akose kwenda wapi?
Mary.
Akose kwenda na mnataka kumgeuka.
Nini?
Atafanya hivi akose kwenda wapi?
Si akose kuenda hiyo kazi Canada.
Kwani hata alikuwa anaenda, si mnataka kumgeuka.
Si alikuwa anaenda.
Alikuwa anaenda lini?
Ni mimi ndo agent buda. Mimi ndo agent, wewe hujui shughuli yangu. Wewe hujui kitu kuhusu agency.
Sasa unataka aje? Wacha Mary, umempea namba?
Ah, nimechukua namba yake.
Mpigie sasa.
Mimi ndo
Eh. Bro, wewe unataka aje?
Hizi ni gani? Hizi ni gani sasa?
Uko ready muongeleshana ama hutaki?
Kuongea tutaongea. Lakini kitu yote ilikuwa ina hata mimi msiniongee.
Hatukuachilii uende wewe. Hatukuachilii uende.
Mko na mbio?
Hatukuachilii. Unajua kukimbia?
Mko na mbio?
Unajua kukimbia? Nam TV. Unajua unataka kukimbia? Eh? Simama hapa.
Mary!
Nani? Nani pigio dem simu.
Ah, bana. Hizi ni gani?
Bro, sikiza one. Bro, hii ni kitu watu wanaongeanga.
Kuja hapa.
Hata utoroke uende wapi ndugu yangu?
Tuko tu na Hatuwezi kuachilia.
Ingia tu hapa. Ingia, hata hatukupigi sisi.
Sisi hatupiga tungetaka kupiga tungekupiga. Sisi hatupigangi.
Hatupigangi mtu sisi.
Nimekwambia Nimekwambia hatupigangi watu.
Unipige.
Sawa.
Unipige, nipige.
Hebu chukua hiyo.
Unaniharibia kazi na unaniambia ati
Sisi hatufanyangi kazi ya kupiga.
Bro, hatupigangi watu. Sawa?
Sawa.
Bro,
Hatupigangi watu, sawa? Tunaongeleshanga watu kwa heshima, hatupigangi watu.
Ah, sasa hiyo ni heshima gani bana?
Nani? Ito msichana mkae chini muongee muelewane. Leta hiyo nini? Before aende mkae chini muongeleshane muelewane. Si kwa ubaya.
Sasa hii nini bana umeniletea hapa?
Unataka kufanya nini?
Ama tuache aende.
Juu anajua ameenda police station.
Hebu andika namba yake hapa.
Unakosa kazi.
Bro, we bro ufanyi nini poa wewe.
Fikiria tunaweza fanya kazi kaa hizi kazi.
Haya wewe wacha tu hii kitu hii, wewe tutajua venye tuna deal na wewe. The deadly kwanza.
Mtadu.
Ita huyu madamu mkae chini muonge. Kama ni kumpea title umpe before iende mbali. Before mambo iende mbali.
Mpigie. Mpigie.
Umeongea naye namba? Ah, umeandika namba hapa?
Eh.
Sasa sijui kama kuna credo kwa simu gani. Bro, sikuamini kama sasa bro unarusha simu ya nini?
Ni vitu gani man? Deal imeenda tu fiti bana, mimi mnanininia hapa.
Sasa bro, Bro, unarusha simu ya nini? Ndo useme sisi tumekuharibia simu.
Wewe kwanza unajifanya bazenga hapa.
Buda nimekwambia sasa.
Bro, ndo useme tumekuharibia simu, si ndio?
Hakuna kitu mnaweza fanya. Kuna shit mnaweza niambie.
Mary, umefika wapi?
Yes. Ah, mimi nimeenda kwa polisi.
Hebu kuja muongeleshane before uende kwa polisi, si kwa ubaya.
Sasa kuna title.
Unaona Hata ukienda kwa polisi utaanza kuitishwa pesa huko. Kama iko karibu akuje tu muongee. Kama itashindikana uende uripoti. Cause utaenda hapo. Sasa ndo nasema ukuje.
Kama tuende kwa ofisi, achana hawa wasee bana, achana ama mblena.
Uko na title yangu?
Title ziko kwa ofisi, tulikuwa tunaenda kwa ofisi ujulie kila kitu huko.
Unanipatia hiyo title leo.
Wewe achana hawa wasee, wewe kama tuende.
Kama usijaribu kuniongelesha, unanipatia hiyo title.
Si hivyo, si story na kukuongelesha.
Ambia Mary akuje.
Mary, hebu rudi tuangalie mahali kama ako nayo muongeleshane.
Yes.
Kuliko hata ukienda kwa polisi kwanza utaanza process ya pesa huko tena.
Sawa, acha nirudi. Nilikuwa nimeenda lakini acha nirudi.
Harakisha ukuje, tuko na wewe na hatuwezi kuachilia.
Sawa.
Sawa. Huyu sasa ameiba gari ama ni nini huyu? Imbi anakuja hapa ama ametuletea mapolisi? Hawa ni wezi. Hawa ni wezi, sikudanganyi. Hawa ni wezi. Unaona sasa?
Hawa ni wezi.
Hawa, utasikia tu sasa tena polisi wamekuja hapa saa hii. Hawa ni wezi. My people, mimi sina lingine. Mimi nimesema peace, wacha tungojee Mary afike. Tupatane next time. Bye bye.